Wapendwa, mtu yoyote atakayekusaidia kwenye haya maisha, kumbuka kumrudishia fadhila. Tusiwe watu wa kupokea lakini haturudishi. Aliyekusababishia ukaingia shuleni Krismasi hii, emu mnunulie mbuzi, mwambie hii ni zawadi yako. Aliyekushika mkono akakupa mtaji wa kwanza wa biashara, hata kama sasa hivi hamuongei, lakini kamwambie asante kwa kitendo ambacho umenifanyia. Kuna watu wanawachukia mama zao wa kambo na baba zao wa kambo, lakini kwenye vitendo alivyokufanyia, asingekufanyia wewe leo usingefika hapa. Unamsema kwa sababu alikutesa kuliko watoto wake, lakini kukutesa kwake ilikuwa ni njia ya wewe uwe na adabu ya maisha yako ya baadaye. Angekulea kama watoto wake, na wewe leo ungekuwa kama watoto wake. Ulikuwa unajua kabisa nisiposoma kwa bidii sitoki, nitakuwa house girl. Uchungu wa kusoma uliingia na hasira, ukasoma kama huna akili nzuri, lakini leo ni manager sehemu, lakini unamshutumu kwa maneno mabaya. Alitumika kama chombo. Usikitupe kile chombo kwa sababu umefika sehemu. Kuna siku utakihitaji iko chombo.